Wewe Mungu hawezi kukuacha njiani. Oh, yes, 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 yes. Sema yes, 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 yes. Oh, oh. Ah, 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 ah. Mungu hawezi kukuacha njiani. Oh, safari yako alianzisha mwenyewe, angeliweza wala usingejua. Oh, safari.
Natumaini una namba, nimeona una namba moja kabisa.
Yes, namba moja.
Moja kabisa. Kwa hiyo inamaanisha ulishaingia eh?
Ndo nilianza mimi kabla wote hawajaimba, mimi ndo wa kwanza kuimba.
Kabla ya wote wewe ndio ulikuwa wa kwanza.
Wote unaowaona, ya mimi ndo nilikuwa wa kwanza.
Vipi, ulifanya kile kitu ulichokuwa umejiandaa kwa ajili ya kukifanya?
Nilifanya, lakini sikufanya katika exposure ambayo nilikuwa naifikiria. Lakini sikufanya vibaya, ndo kitu ambacho namshukuru Mungu, lakini next time na mimi nitafanya more than, yani nitafanya vizuri zaidi.
Sasa tulikuwa tunapenda utuambie kilichojiri hapo ndani.
Kilichojiri ndani, nashukuru nilienda kuperform nyimbo ambazo nilikuwa nimezipractice na mapokeo hayakuwa mabaya kwa majaji, japo comment zipo, lakini si comment mbaya sana, ni comment ambazo inabidi nizifate na nifanye kitu kizuri.
Kwa safari inaendelea ama ndo imezima?
Inaendelea mwanangu. Unakuwaje moja afu nafari isiendelee ndugu yangu?
Safari bado inaendelea. Kwa hiyo kama ulivyokuwa moja unaamini utakuwa moja pia.
Yaani hivyo, ya hivyo yani.
Bwana, unawaambia nini watu ambao wana vipaji lakini hawakuweza kufika? Unawaambia nini?
Nawaambia wanakosea sana, sababu kama mtu una kipaji haitakiwi ukifiche. Kama mtu una kipaji inatakiwa ukionyeshe, watu wakione kipaji chako. Wanasema huwezi jua kuna leo na kesho. Unaweza leo ukaonekana hapa, usifanye usibahatike katika kwa washindi, kwa maana kuchaguliwa ni bahati. So kwamba mtu anayejua kuimba sana ndo anachaguliwa. No, kuna watu wengine wanakuwa hawezi kuimba sana ila wanachaguliwa.
Bahati inahusika.
Ni bahati. Kwa hiyo usikate tamaa, na mtu ambaye ana talent amekaa nyumbani anakosea, inabidi next time vitu kama fursa kama hizi kijitokeza aje. Yeah.
Kwa upande wako wewe majaji unawazungumziaje?
Majaji na wafanye vizuri, ndio maana hata unapokwenda kunatokea hadi last chance. Mtu unaweza ukakosea mara kwanza wakakuelekeza ukafanya mara ya pili ukafanya vizuri.
Kwa hiyo wameifanya kazi vizuri kabisa.
Safi kabisa. Ni majaji ambao wana uweledi na kazi zao na tunawapenda sana, washiriki wote tunawapenda, na Mungu azidi kuwabariki kwa kile kitu ambacho wanakifanya.
Kwa hiyo wewe unafanya mziki gani vile?
Nafanya R&B, soul, Afro pop.
Fanya mziki umesema mziki gani?
Soul na R&B pamoja na Afro pop.
Hapo nimetaja miziki miwili tofauti.
Mitatu. Afro pop, soul na R&B.
Mitatu.
Ni mitatu tofauti.
Unawakilisha kipande gani?
Pande za Mbeya, lakini nimekuja Dodoma hapa kujaribu bahati yangu.
Kwa mtazamaji anaweza akakupata vipi, labda majina yako labda?
Aingia kwenye digital platform zangu, Instagram Amando_genius, Facebook January Amando, Instagram hivyo hivyo Amando_Amando Genius.
Bwana Amando anakuambia safari yake bado inaendelea. Kama unavyomuona vile muonekano wake kabisa, anaonekana ni msanii mmoja matata sana.
Hatari sana yani ni msanii mmoja makini sana.
Sema neno la mwisho kumwambia mtazamaji wetu.
Napenda waniombee nizidi kusonga mbele katika haya mashindano ya BSS msimu wa 12. Naamini mimi nitafanya kitu kizuri, nitafurahisha, nitawaburudisha. Kwa hiyo kikubwa kwao ni maombi, na nitakapofika mjengoni wasite kunipigia kura kwa namba ambayo nitakuwa nimepewa. Sababu si kuimba, tuna hata upendo wa watu. Unaweza ukawa unaimba sana lakini ukakosa kura. Mimi naomba pia watu nikifanikiwa kwenda mjengoni ya ushindi. Yes.
Amevaa mshiriki namba 1 na anaamini kwamba atakuwa namba 1. Sawa, tutaona.
Yeah, nawapenda sana.
Bwana, shukrani.
Asante, asante.